Nafasi zote alizoshika katika utumishi wa umma. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha yake. Tunathamini uzalendo na mchango wake mkubwa katika maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania. Waheshimiwa viongozi na waombolezaji wenzangu, kwa kweli baada ya kuyasikia haya yaliyosemwa hapa, nami naomba niongeze sauti yangu kusema kwa kifupi. Hayati Mheshimiwa Mzee Ali Hassan Mwinyi alikuwa ni kisima cha hekima, alikuwa ni chemchemi ya elimu, alikuwa ni shule ya uzalendo, uadilifu na uongozi. Yako mambo mengi sana leo aliyefuatilia kwenye runinga, wachambuzi mbalimbali wa Tanzania wameyaelezea maisha yake. Labda nisisitize na mimi machache. Kwanza, alikuwa na bidii katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Tangu utoto wake baba yake alipenda awe shehe na msomi mkubwa katika dini ya Kiislamu. Lakini tunaona katika maisha yake alionyesha kiu kubwa ya kujifunza na kuyaishi mafundisho ya dini yake. Lakini la pili, Mheshimiwa hayati Ali Hassan Mwinyi alipenda sana lugha ya Kiswahili na aliizungumza na kuifundisha kwa ufasaha sana. Kwa kweli alitoa mchango mkubwa katika kukuza matumizi ya Kiswahili na kukifanya kitambulike na kutumika kimataifa. Mimi binafsi nakumbuka nilikuwa mmoja wale waliokuwa wanakosea kwa kutumia neno onyesha, na siku moja kwenye redio akawa anaelezea vizuri kwamba hapana, ni onesha inayotokana na neno ona. Kwa kweli na mimi alikuwa ni mwalimu wangu. Kwa hiyo inatupasa na sisi tuige mfano huo mzuri ili kuendeleza jitihada za kuikuza lugha yetu adhimu ya Kiswahili na kuifanya iwe bidhaa bora duniani. Lakini lingine tumeambiwa hapa, yeye ndiye alikuwa muasisi wa mageuzi ya kiuchumi na kisiasa katika taifa letu. Na kwa wale ambao bado ni vijana kama Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, mzee alipata jina lake la Mzee Ruksa kutokana na hilo sasa la kuruhusu watu kuagiza bidhaa mbalimbali kwa fedha walizokuwa nazo kutoka nje. Lakini pia tumeambiwa alikuwa na karama kubwa sana ya uongozi. Alizingatia masharti ya uongozi. Alikuwa mfano wa hali ya juu sana wa uwajibikaji pale alipojiuzuru uwaziri baada ya mauaji ambayo hakuhusika nayo kutokea kule Shinyanga. Lakini pia Mzee Ali Hassan Mwinyi alikuwa ni kielelezo cha kutetea na kudumisha umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli nadhani ilikuwa ni baraka tu kwamba Mwenyezi Mungu alipenda azaliwe bara, lakini akulie na kulelewa kule Unguja. Amekuwa ni mzalendo asiyetiliwa mashaka. Na mwisho niseme pia kwamba alijijengea sifa kubwa katika kuhamasisha kilimo bora na hasa kwa vijana kupitia mashamba yake ya miembe kule Mkuranga na mapapai Dodoma, ambaye aliyatumia kama shamba darasa. Na mchango wake huu na waomba utukumbushe wa Tanzania kuiona fursa kubwa iliyopo katika sekta ya kilimo. Waheshimiwa viongozi na wananchi wenzangu, kwa kinywa chake mwenyewe hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi alisema maisha ya hapa duniani ni hadithi. Basi Ifanye hadithi yako iwe nzuri kwa wale watakaosimuliwa. Na mimi nina hakika Mzee Ali Hassan Mwinyi ameacha hadithi iliyo nzuri. Waheshimiwa viongozi na waombolezaji wenzangu, ninawashukuru nyote kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninyi nyote ambao mmejitokeza toka nyumbani, barabarani kuomboleza na kumuaga kiongozi wetu aliyeliongoza taifa letu kwa moyo wake wote. Inna lila wa inna lillahi rajiun. Asanteni sana.
Asante Mheshimiwa Makamu wa Rais, na moja kwa moja tunakuomba uanze kutuongoza kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho. Tunakuomba Mheshimiwa Makamu wa Rais na mwenza wako teremke sasa chini, mtangulie nyinyi kafungue ukurasa huo wa kutoa heshima, na wengine wanafuata.